Kazi ya urubani ni miongoni mwa kazi adhimu sana, na hii ni kutokana na nature ya kazi yenyewe, kutokana na vifaa vyenyewe, yani vya usafiri kama ndege viko vichache, na ndio sababu ambayo inasababisha wanaofanya kazi hizi wawe wachache sana. Sasa Air Tanzania wamebahatika kuwa na baba na mtoto ambao hao wote wawili wanafanya kazi katika kampuni moja. Mzee Arif Jinna pamoja na mtoto wake Amour Arif wanafanya kazi pamoja, na mzee amefanya kazi kwa miaka 33, lakini mwanaye mwenye umri wa miaka 21 naye amerithi kazi ya baba yake. Sasa hii ni exclusive interview kutoka Daily News Digital ambako tumezungumza na wote wawili na wameshare mengi sana kuhusiana na maisha yao, lakini pia maisha ya urubani. Yote kwa uzuri utayapata moja kwa moja kupitia Daily News Digital. Naitwa Tagato James Tagato.
Mimi naitwa Captain Arif Jinna, ndio babake Amour ambaye amejiunga Air Tanzania kama mwaka moja hivi sasa, anakaribia mwaka moja, yuko kwenye Q400 Bombardier. Nimezaliwa tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 1965. Nimepata nafasi ya kupelekwa kusoma na idara ya usalama wa anga mwaka 1983 kusomea urubani katika chuo cha Afrika Mashariki kiliopo Soroti, Uganda, kwa muda wa miaka 3. Baada ya kumaliza, nilipofika tu nikajiunga na shirika la ndege la Air Tanzania tarehe 2 Novemba mwaka 1987. Ni karibu miaka 33 sasa, na nimeruka Air Tanzania karibu ndege zote ambazo zilizokuwepo na ambazo ziko sasa hivi. Na katikati hapo nikapelekwa pia katika idara ya ndege za serikali kuendesha viongozi kwa muda wa miaka 3, na pia kuna kipindi ambapo Air Tanzania ilikuwa haina ndege, nikaomba likizo bila ya malipo, nikawa niko kwenye kampuni zingine za hapa hapa Dar es Salaam kwa muda kama miaka 7 hivi. Kwa hiyo jumla kama miaka 33 ya kufanya kazi hapa Tanzania na miaka 3 ya kusoma nje ya nchi. Huyu Amour ni mtoto wangu wa tatu. Kuna na watoto wanne. Kwa hiyo wa kwanza ana miaka 26, alafu 23, alafu na yeye ndo anakuja 21 ambaye anaingia 22 labda hivi karibuni. Kwa hiyo hao wawili wa kwanza, mwanamume amesoma civil engineering, aliamua kuwa engineer. Wa pili ni mwanamke, naye anasoma university, kwa hiyo anafanya masters, kwa hiyo naye hajaelekea huko katika hali hiyo. Lakini huyu wa tatu ingawa alisoma, alitaka kwenda university, lakini pia alikuwa na hii hamu ya kuwa rubani. Kwa hiyo tukaona sawa, tutajitahidi kidogo kidogo, lakini atasoma na si vibaya. Unajua elimu haina mwisho. Ile degree anaweza akarudi akaendelea tena, akapata degree akaendelea kusoma, unajiongeza mtu.
Mimi naitwa Amour Jinna na miaka 21, nimezaliwa tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 99. Sasa hivi ni rubani msaidizi, naendesha ndege aina ya Bombardier Q400, kampuni ya Air Tanzania. Masomo nimemaliza form 4 mwaka 2016. Na hapo nikasubiri kama mwaka nikasoma, nilikuwa nasoma huku huku tu, alafu nikaenda Arabuni kidogo kusomea kama mambo ya engineering, alafu hapo nikaona hii sio kitu changu na kusoma madarasani ile nilikuwa sipendi sana, ndo nikaomba wazazi wangu wanipeleke kusoma kwa rubani.
Alikuwa anapenda, unajua tukiwa kwenye ndege, unajua wakati mwingine yeye ni abiria, mimi naendesha ndege mbele huko wakati wa Air Tanzania, alikuwa anavutiwa kuja huku, na wakati mwingine kuona ile kazi inavyofanyika na nisikia ninavyotangaza kwa abiria. Kwa hiyo vilikuwa ni vivutio kwake vya kumchangamsha kuona ala, kumbe haya mambo na yeye yanamfaa. Kwa hiyo alivutiwa sana hivyo.
Tangu nilivyokuwa mtoto, hii kazi nilikuwa na inspiration kumuona babangu tu, ile kuvaa ile uniform, ni kazi ambayo inaheshimika, watu wanamheshimu. Na pia zamani niliona picha yake kapiga na baba taifa Nyerere, that's the time ndo kabisa nikaona kumbe mzee wangu yupo hivi. That's when I really fell in love with the career ya kuwa pilot. But of course as you una grow, kuna vitu you change your mind, labda unataka kuingia hivi, unataka kuingia hivi. But then mwishoni nikaona this is the thing for me. Nakumbuka I think ni siku moja tu nimefly naye, afu hiyo siku tulienda South Africa. Hiyo siku tulikuwa tumefurahi sana, watoto wote tulikuwa tunacheka tu, Hata mama alikuwa akafurahi, nilimsikia anaongea kwenye passenger announcement. I think pia imechangia hiyo to actually be kwenye ndege ambaye babangu karusha, pia imeni inspire sana.
Urubani sio degree, urubani ni leseni. Leseni ya urubani inaanzia private binafsi ambayo huruhusiwi kufanya kazi, inakuja ya kibiashara inaitwa commercial license, halafu inakuja airline ambayo ndio leseni ya mwisho. Lakini kuna vyuo ambavyo ukiwa na experience ya miaka 5 unaweza ukaenda ukafanya masters program moja kwa moja bila degree. Lakini inategemea sasa na mipangilio mtu ulionayo binafsi. Nafikiri kwa Air Tanzania, yes, kwamba mimi na yeye tuko shirika pamoja, lakini kuna vijana wengi ambao wamemaliza kusoma urubani wakiwa wadogo na Watanzania, kwa hiyo sio kitu kipya. Nafikiri kikubwa hapa ni kwamba sote wawili tuko kwenye kampuni moja, tunafanya kazi pamoja, na hii ni mara ya kwanza kwa historia ya Tanzania. Lakini vijana wengi wadogo na wengine bado wanaendelea kusoma na wengine watakuja pia, watakuwa vijana pia. Inategemea na mipangilio na pia inategemea na, unajua siku hizi sponsorship ya serikali kwa urubani sio kubwa, kwa hiyo wengi wana opt kutafuta mikopo, kutafuta pesa, kuomba huku na huku ili waende wakasome. Kwa hiyo hiyo ndio inakuwa changamoto.
Chuo ya kuwa rubani nilisomea Texas, inaitwa Skymates, ambayo wapo wa Tanzania pia wengi. Alafu nilihama, nilienda Florida kumalizia training yangu yote. Flight yangu ya kwanza really ilikuwa very nice, very beautiful. I can say it's like falling in love because you're the first time you're in the sky and it is really beautiful. After that then, yeah, vitu vinakuwa vigumu, training inakuwa ngumu kidogo, walimu, kuna mambo unaingia kwenye weather mbaya, situations zinabadilika, walimu pia watofauti, sio kila mtu unamwelewa vizuri. It was very tough, but as anything in life, you go on, you'll make it. So after the training, though, kila kitu unazoea and kazi inaendelea. Here in Air Tanzania, my first flight ilikuwa kwenda Kilimanjaro na Zanzibar, although hapo bado nilikuwa training, nilikuwa bado nipo training, nafanya with the training instructor, but baada ya miezi 2 kufanya hizo training ndo nikawa released as a line officer. Una released from line training, you're as first officer right now. So that feeling was really amazing because hapo ndo official ndo unafanya kazi, because it's possible kwenye training kuambiwa, "Ah, wewe basi." So that feeling ilikuwa nzuri sana kuweza kubeba abiria na mi kujifikiria kama da, so hao abiria wote maisha yao ipo in my hands, it's a proud feeling.